Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalan ala khairi khalqillahi ajma'in wa ba'd. Tunaendelea na vipindi vyetu vya muhadhara, ikiwa leo ni siku ya pili, na kutokamana na ushauri wa baadhi ya ndugu hapa wameshauri kwamba tumalizie kilichobakia katika muhadhara wa jana, kwa sababu siku ya jana hatukumaliza kutokana na wakati kama ambavyo nyinyi wenyewe mliona. Kwa hiyo akawa mmoja wetu ameshauri kwamba itakuwa ni vyema kama tutamalizia. Kwa hiyo tukakubaliana hilo, na ndilo ambalo linafanyika hapa sasa. Sehemu ambayo tutaisoma kwa wakati huu na kuimalizia ni kuanzia tulipoishia, ambako kunaelezea namna gani mtu ataweza kujikinga na uchawi na shari zote, uchawi na shari zote, lakini pia namna gani ambapo mtu ataweza kujiondoshea uchawi, yani aisha robwa tayari. Kwa hiyo afanyeje ili aondokane na hayo matatizo. Lakini mwisho kabisa kutakuwa kuna usia ambao ameutoa Sheikh Ibn Baz, Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah ta'ala. Yaqulu rahimahullah: waqad shara'a Allah subhanahu li'ibadihi ma yattaquna bihi sharra as-sihr qabla wuqu'ihi. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameweka katika sheria ya Uislamu mambo ambayo Muislamu anayatumia kama kinga ya kujikinga na shari za uchawi kabla hujampata. Na wanasema kwamba alwiqaya afdalu min alilaj, kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Ina maana ukishaugua basi itakuchukua gharama sana kujitibu yale maradhi, na kuondosha maradhi kunatumia gharama, kunatumia muda tofauti kama ungeyazuia yale maradhi. Ima uyazuie kabla hajawa makubwa ukayawahi, au uyawekee kizuizi kabla hajakufika kabisa. Kwa sababu hata wanachuoni wakubwa wa tiba ambaye ni namkusudia hapa al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala, anazungumzia swala la tiba, kutibu maradhi haya ya uchawi na mengineyo, kwamba dawa huwa inatumika kwa kiwango cha maradhi yaliyomwathiri mtu. Kama unavyoona kwamba ukienda hospitali wanataka uwaelezee historia ya alhamdulillah, historia ya maradhi yako. Ukiwaambia kwamba mimi kuna kitu ninakisikia hapa kama kina choma choma hapa kwenye chembe moyo, wanakwambia unakisikia katika wakati gani? Nyakati za asubuhi. Tatizo hili limekuanza lini? Na kama miezi mitatu. Basi wanashajua kwamba huyu dawa yake inabidi iwe hivi na hivi na hivi. Lakini ukimwambia hili ni tatizo ninalo na miaka karibia 10 hivi, unategemea tiba yake itakuwaje? Ni ya siku mbili tatu? Watakupa dozi ya miezi mitatu, minne, mitano, taratibu taratibu, alafu unakuwa unawapa mrejesho kwamba ile hali inaenda vipi. Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala anaelezea tiba zote ziko hivyo. Katika upande wa kutibu maradhi ya nafsi, kuondosha matatizo. Kwa mfano mtu ana tatizo la uchoyo katika moyo wake, anataka liondoke lile tatizo la uchoyo, awe ni mtu mkarimu, haliondoki tatizo hilo haraka, lazima asuguane na moyo wake. Lakini mfano mtu ambaye yeye kuswali kwake ni tabu, anapata tabu kuswali, usifikiri kwamba utampa mawaidha siku moja kisha ataanza kudumu katika swala. Hapana, lazima atakuwa anakuja anaswali, mara akategea swala mbili, mara akahudhuria moja.
Kapotea hivyo hivyo hivyo, mwisho wa siku anafanyaje? Anaswali. Au mtu alizoea kunywa pombe au alizoea kuvuta sigara, hausifikiri kwamba ataacha haraka hivi. Si rahisi, si rahisi, atajikuta anarudi kidogo, kwa sababu nafsi ilivyo huwa ni ngumu sana kuacha kitu ambacho imekizoea. Na nyie mna hata maradhi hivyo hivyo ni magumu sana kutoka katika mwili baada ya kuwa ameshazoea ule mwili, ni vigumu sana kutoka. Ana mashaitani hivyo hivyo, yakiwa ameshamkaa mtu au uchawi umemkaa katika mwili wa mtu muda mrefu, basi pia hata utoaji wake unahitaji nguvu ya ziada. Kwa hili ni jambo linatakiwa mtu alifahamu mapema sana, ili asije akaona kwamba anategemea kwamba akisema tu a'udhu bi kalimati llahi au akasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis sama, pamoja na kwamba hii dua ni dua ya kujikinga na maradhi kabla hajakupata. Mfano dua nyingine labda mtu kusema kul a'udhu birabbil falaq min sharri ma khalaq, maana hii inaondosha uchawi. Sawa, kama mtu umemsibu. Kama huo uchawi unao muda mrefu, miaka ni miaka mingi unao mwilini mwako, si rahisi kuondoka haraka, kwa sababu wenyewe unataka ubaki na tayari una wale mahudamu ambao wanahudumia uchawi, kwa sababu hao mashaitani walivyo, wakikuwekea uchawi wanausimamia ule uchawi wao ubaki mwilini, wanakuwepo, wanaulea, ukipungua wanauzidisha. Ukisoma sana Qur'ani unadhoofika ule uchawi. Kwa hiyo yule sheitani anatafuta mbinu ya kuongezea nguvu ya uchawi uendelee. Kwa mnakuwa mnapambana hapo na adui, unakuwa huko peke yako, unakuwa unapambana na nani? Ni sheitani. Kwa hiyo yule mwenye subira ndiye atakayeshinda. Allah anasema wabashiri sabirin. Mnakumbuka kisa cha Nabiullah Ayub, idh nada rabbahu anni massani ash-shaytanu binusbin wa adhab, si ndivyo? Ayubu alayhi salam pindi alipomuita Allah subhanahu wa ta'ala, anamuomba Mola wake kwamba shaitani amemsibu kwa mateso na adhabu, maradhi yani. Shetani alimsababishia maradhi Nabiullah Ayub, akamuomba Allah subhanahu wa ta'ala amtibu, amponyeshe. Allah subhanahu wa ta'ala akampa dawa, akamwambia urkudh birijlika hadha mughtasalun baridun wa sharab, sawa, mpaka mwisho. Lakini mwisho wa siku Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kumpa shifa Ayubu alayhi salam amesemaje? Alisemaje? Kwa sababu alimpa shifa, anasema inna wajadnahu sabira ni'mal abdu innahu awwab.
تكتسب المعالي، ومن طلب العلا سهر الليالي، ومن رأى.
Sheikh Mal. Alaikum salam. Naam. Allah anasema inna wajadnahu sabira, sisi tumemkuta Ayubu akiwa ni nani? Ana subira. Innahu awwab, hakika yeye ni mrejeaji, anarejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutubia madhambi yake na nini na nini. Kwa hiyo sababu kubwa ya mtu kujitibu maradhi yoyote yale, jazakallahu khair, yoyote yale, anatakiwa awe na nini? Na subira. Anatakiwa awe na subira. Dawa kubwa ya maradhi, ya kutibu maradhi ni subira. Unapoenda kwa daktari akakwambia tumia hii dawa mwezi mzima, tumia dawa mwezi mzima. Utakapoona umeanza kupata nafuu nafuu, watu wagonjwa wengi wako hivyo. Akishapata nafuu nafuu, sababu dawa huwa haipendwi. Dawa anaweka wapi? Kando. Kishapona bana mimi. Inakuwa ni sababu ya maradhi kurejea kwa mbinu nyingine. Huu mwili Allah Subhanahu wa Ta'ala alivyoumba una uwezo wenyewe wa kupambana na maradhi wenyewe kama ulivyo. Itakapofikia zile wanaziita cells, zile white blood cells ambazo ndo zinafanya kazi ya kupambana na maradhi, zimedhoofika, sawa. Unapewa dawa ambayo itashirikiana na hizo cells za mwili kupambana na yale maradhi. Zile dawa zinaziongezea zile nguvu, sawa, inapambana na yale maradhi taratibu taratibu taratibu. Lakini kama ni virusi ambavyo vimo ndani ya ule mwili, ima ni virusi au ni bakteria, Wao wanakuwa wanaisoma ile dawa na wao pia, kwa sababu jua kabisa kabla yale maradhi hayajaingia mwilini yalikutana na kinga, lakini wale wadudu waliisoma ile kinga wakaijua namna ya kuipiku, ya kuizidia mpaka wakauathiri ule mwili. Kwa utakapotumia dawa umeongeza nguvu ya kupambana na yale maradhi, ile maradhi yanadhoofika. Lakini kipindi yanadhoofika huwa yanachukua mafunzo fulani ya kutaka kupambana. Yaani sio kwamba yanadhoofika tu moja kwa moja, yanakuwa yanadhoofika huku yanapambana. Sawa? Ni kama vile wanavyosema mtu anakufa kisabuni. Sio na sabuni mpaka inaisha. Sio vizuri. Kwa hiyo hata yale maradhi yenyewe yanakuwa hivyo hivyo mwilini. Na mfano wa rahisi wa maradhi ni fungus. Ukisikia kwamba fungus sugu, ukinywa dawa upone. Kwa nini? Wewe ni mtu ambaye hutumii dawa kwa utaratibu, na kunywa dawa unaacha. Kwa yale maradhi yanafifia, utakapoacha dawa yanaanza kuinuka tena, na inuka inuka, yanakuwa sugu. Inafika kipindi unakunywa zile dawa wala hazisaidii. Tumeelewana vizuri eh? Kwa hiyo lazima uwe na nini? Na subira. Anayetibu ni nani? Hivi ni sababu tu, tunaelezea hizi ni sababu, lakini Allah mwenyewe anataka mtu awe na nini? Na subira, kwa sababu yeye anakupa mtihani huu ili uwe na subira. Sisi asubuhi tumesoma subira hapa, as-sabru ala aqdari llahi almu'lima, ndio katika upande wa maradhi. Ukiwa na subira khalas, Allah shaona subira yako na alikuwa nia yake ilikuwa ni subira, khalas anakuponyesha. Mmesoma, mnakijua kisa cha Nabiullah Ayub, Nabiullah Ibrahim alayhi salam cha kumchinja mwanae, si mnakijua? Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani Nabiullah Ibrahim amchinje mwanae. Lengo lilikuwa ni nini? Ibrahim alayhi salam ni Khalilullah. Al-Khalil ni kipenzi wa ndani, hakuna anaingia, hashirikiani na mtu katika mapenzi pale. Kwa hiyo Ibrahimu alayhi salam alikuwa Allah kamfanya ndio kipenzi wake wa ndani sana. Sasa alikaa muda mrefu mpaka amekuwa mtu mzima hajapata mtoto. Akamwomba Allah ampe mtoto. Na inafahamika mtu anapokuwa amehangaika sana kutafuta dawa, miaka imekwenda, apate mtoto, mwisho wa siku anapata mtoto, umri ushakuwa mkubwa. Hivi mnasemaje mapenzi? Ana mapenzi kiasi gani huyu mtu na mtoto wake? Si makubwa sana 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 sana. Kwa Ibrahimu alayhi salam alikuwa anampenda sana Ismail, mtoto wa kipekee ambaye kampata baada ya muda mrefu. Alikuwa anampenda sana. Sasa Allah subhanahu wa ta'ala akataka ampe mtihani Ibrahim, apime yale mapenzi. Hivi Ibrahimu huyu ambaye nimemfanya kuwa ni khalili wangu, tayari amekwisha ingiza kipenzi kingine kinachogawana haya mapenzi kati yangu mimi na yeye. Allah subhanahu wa ta'ala akampa Ibrahimu mtihani, akamotesha kwamba anamchinja nani? Mwanaye. Ikawa hiyo ni amri sasa, amchinje mwanaye kipenzi huyo, mtoto kipenzi wa pekee ambaye umemuomba Allah akupe, alafu leo hii anakuambia umchinje, inakuwaje hapo? Sasa Ibrahimu alayhi salam akamwambia mwanaye, ya bunayya inni ara fil manami anni adhbahuk fanzur madha tara. Hey mwanangu, hakika mimi nimeota kwamba ninakuchinja, na ndoto za manabii ni wahi. Sasa mwanangu, wewe tazama, unaonaje katika hilo? Mtoto kwa sababu ni mtoto mwema na ni mcha Mungu, akamwambia ya abati fa'al ma tu'mar, baba yangu fanya kile unachoamrishwa. Lakini usifikiri kwamba anayepata tabu ni mtoto hapa eh? Subira ya mtoto kwa kufanyiwa amri ya Allah ni nyingine, na subira ya baba ya kutekeleza ile amri ni kitu kingine. Sielewana vizuri? Na huu mfano utakuwa uchukue wewe ukiwa na mama yako. Mama yako anaweza kukwambia, mwanangu, usiende kufanya kazi za uvuvi. Anakuhofia kwamba ashasikia matukio kule. Umeona? Matukio watu wanaenda kuvua samaki kule, wanaingia wanazama, wanapotea. Mama yule inamuuma. Lakini wewe unamliwaza mama yako, unamwambia mama, usijali, mimi nitajitahidi kuchukua tahadhari na nitafanyia kazi yale mambo ambayo unanitahadharisha. Yaani unamliwaza. Umeona, unajitahidi kumfanyia mama kila kitu ili mradi aridhike.
Sinaona vizuri? Kwa yeye Allah baba pale ana maumivu zaidi ya wewe maumivu uliokuwa nayo kwake. Kwa hiyo kumkubalia yeye jambo lake inaweza kuwa ni rahisi kuliko yeye kulifanyaje? Kulitekeleza. Sinaelewana vizuri? Kwa hiyo mtoto akamwambia babake, ya abati fa'al ma tu'mar satajiduni insha Allah min as-sabirin, satajiduni insha Allah min as-sabirin, utanikuta mimi insha Allah katika wanaosubiri, nitafanya subra. Basi Ibrahimu alayhi salam akamchukua mwanae akamgeuza. Allah anasema falamma inasemaje? Falamma aslama fatallahu fa awwa falamma aslama watallahu liljabin, pindi walipojisalimisha wote wawili, yani baba na mwanae, katika amri ya nani? Ya Allah. Lengo la Allah lilikuwa ni nini hapo? Ni kuonesha mapenzi yake. Anamtanguliza nani katika mapenzi? Anamtanguliza mimi Mola wake au atatanguliza mapenzi ya mwanae? Anataka Allah apime mapenzi ya Ibrahim kwa nani? Kwa Allah. Je, huyu mwanae atayaingilia mapenzi haya au vipi? Kwa hiyo Allah anasema falamma aslama, yani pindi walipojisalimisha kwenye amri yangu wote wawili, watallahu liljabin, akamgeuza, yani akamgeuzia paji katika paji la uso, akaangalia hivi ili asimwangalie usoni, sababu hata anaweza kumhurumia. Unasema kwamba ukitaka kumchinja nyani usimwangalie usoni, kwa sababu nyani anafanana na mtu. Unaweza ukafikiri unamchinja mwanadamu mwenzako, ukachinja kumchinja. Kwa hiyo sasa akamgeuzia huku chini ili amchinje. Allah anasema fanadainahu ya Ibrahim, fanadainahu ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya, qad saddaqta ar-ru'ya. Tukamuita, Allah akamtuma malaika akamwambia Ibrahim kwamba wewe tayari umeishaiswadikisha ndoto. Allah anaendelea anasema wafadainahu bidhibhin adhim, tukampa fidia ya kichinjwa kikubwa. Kwa hiyo badala ya kumchinja mwanao, chinja huyu kondoo. Sasa kwa nini Ibrahimu hakuachwa amchinje mwanae? Kwa nini? Kwa nini? Lengo lilikuwa shatimia, si ndivyo eh? Lengo lilikuwa shatimia, lengo la kupima mapenzi. Ah, kumbe basi haina haja ya kumchinja. Hivi tunaelewana vizuri eh? Kwa hiyo kuna wakati Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuletea mtihani, anataka aangalie tu subira yako. Akishaona umefanya subira, basi anapitisha jambo lake. Na nyinyi chunguzeni, mara nyingi mtu anaweza akaumwa maradhi akamsumbua muda mrefu sana, katumia dawa, katumia dawa, katumia dawa, mwisho wa safari anakuja mtu anamwambia, unaujua mti fulani hivi unaitwa mchaichai? Eh, ndio najua. Najua vizuri sana. Chukua majani yake, chemsha, kunywa asubuhi kikombe kimoja, jioni kikombe, mchana kikombe kimoja na usiku kikombe kimoja. Fanya hivyo ndani ya wiki 3. Mtu anakunywa mchaichai ndani ya wiki 3, ile tatizo lake limeisha. Allahu musta'an. Anaanza kukumbuka, hivi kumbe dawa ilikuwa ni hii tu. Nimehangaika miaka na miaka na miaka, nimeshaenda kwa huyu, nishaenda kwa huyu, nishatumia gharama nyingi sana. Nyinyi ni mashahidi, ni wangapi wanatibiwa maradhi yao kwa njia rahisi sana mwisho wa safari? Si ni wengi? Allah alikuwa anapima subira yako tu basi katika yale matatizo. Na ndio maana anaweza kaja mwingine akatumia hayo majani ya chai kwa tatizo hilo hilo na wala asifanyeje? Asipone. Kwa sababu ama Allah bado hajafanyaje? Hajapata lengo lake pale kwa yule mtu. Kwa hiyo miongoni mwa dawa kubwa ya kumfanya mtu apone maradhi yake ni nini? Ni subira. Kwa nikiwa tunasoma hapa lazima ujue hichi kinahusika. Subira lazima, usiwe na haraka haraka katika kupona. Waqad shar'a, yaqul rahimahullah, waqad shar'a Allah subhanahu li'ibadihi ma yattaquna bihi sharra as-sihri qabla wuqu'ihi wa awdaha lahum subhanahu ma yu'aliju bihi ba'da wuqu'ihi. Na Allah subhanahu wa ta'ala akaweka wazi, akawekea wazi viumbe wake yale ambayo katika tiba ambayo watayatumia kujitibia maradhi ambayo yameshawapata.
Kwa hiyo katika Qur'ani, katika dini ya Uislamu kuna tiba kama kango, kuna ngao za maradhi kabla ya mtu hajafanyaje, hajampata, lakini pia kuna tiba za maradhi ambayo tayari yameshawapata watu. Rahmatan minhu lahum, hii ni kwa sababu ya rehma ya Allah kwa hawa viumbe wake. Wa ihsanan minhu ilayhim, na Allah kuwafanyia wema hawa viumbe wake. Wa itmaman li ni'matihi alayhim, na kuwatimizia neema yake juu yao. Wa fima yali bayanu lil ashyai allati yuttaqa biha khataru sihr qabla wuqu'ihi, na katika yanayofuata tutabainisha mambo ambayo yanatumika kama kinga ya kumkinga mtu na uchawi kabla haujampata. Wal ashya'u allati yu'alaju biha ba'da wuqu'ihi, na mambo ambayo yanatumika kama tiba kwa mtu ambaye ameshapatwa na uchawi. Min al-umuri al-mubaha shar'an, katika tiba ambazo zinafaa kisheria. Ya kwanza, imma ayutaqa bihi khataru sihr qabla wuquihi, ima mtu atumie hizi tiba kama kinga ya uchawi kabla hujampata. Fahamu dhalika wa anfa'uhu huwa, lililokuwa bora zaidi ya hilo katika hayo na lililokuwa na manufaa zaidi, huwa takhallus, huwa tahassunu bil adhkari shar'iyya wad-da'awati wat-ta'awudhati al-ma'thura, ni mtu kujikinga na kufanya adhkari za kisheria na dua mbalimbali na kule kujiweka, kujifanyia taawudh, kujiweka na kinga kupitia dua ambazo zimethibiti katika sheria ya Uislamu. Wa min dhalikum, miongoni mwa hizo, qira'atu ayatul kursi khalfa kulli salatin maktuba, ni kusoma ayatul kursi kila baada ya swala ya faradhi, baada al-adhkari al-mashru'a baada salam, baada ya kuwa mtu amesoma zile adhkari ambazo ni za kisheria baada ya nini? Ya salam. Unapotoa salamu unasemaje? Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta ya dhal jalal wal ikram. Hapo inaendelea na kusoma la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, na kusema Allahumma la mani lima a'tayta wa la mu'ti lima mana'ta wa la yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Nasema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mpaka mwisho. Sema la hawla wala quwwata illa billah wala la hawla wala quwwata illa billah wala na'budu illa iyyahu lahu an-ni'matu wa lahul fadlu wa thana'u al-hasan la ilaha illa Allah mukhlisina lahu din walau kariha al-kafirun. Ukimaliza hapo unasoma Al-Kursi au unasoma sura tatu, Ikhlas, Falaq na Nas. Sawa? Ukimaliza unasoma Ayatul Kursi. Wazi? Kila baada ya nini? Ya swala. Isipokuwa kwenye swala ya baada ya alfajiri na baada ya maghrib, hizi muawidhatan na Ikhlas utasoma tatu tatu. Lakini la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu mulku wa lahul hamd yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir utaisoma mara 10 katika baada ya swala maghrib na baada ya swala alfajr. Alafu Ayatul Kursi itakuwa ni mara moja. Swala zingine mara moja moja. Hii ni kila baada ya nini? Ya swala. Hii ni kinga ya uchawi na shari zote ambazo bado hazijakupata. Bado hazijakupata. Kisha akasema wa min dhalikum qira'atuha 'inda an-nawm, na miongoni mwa hizo pia ni mtu kuzisoma hizo aya, hiyo Ayatul Kursi, hizo adhkari kipindi mtu anataka kulala. Wa Ayatul Kursi hiya a'zam ayatin fil Qur'an al-Karim. Ayatul Kursi ni aya iliyokuwa kubwa na tukufu zaidi katika Qur'an tukufu. Yani aya a'zam aya fil Qur'an Ayatul Kursi. Sawa? Naam. Wa hiya qawluhu subhanahu, na hii Ayatul Kursi ni kauli yake Allah aliposema Allahu la ilaha illa huwa al-hayyu al-qayyum la ta'khudhuhu sinatun wa la nawm lahu ma fi as-samawati wa ma fi al-ardi man dha alladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma khalfahum wa la yuhituna bi shay'in min 'ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu as-samawati wal arda wa la ya'uduhu hifdhuhuma wa huwa al-'aliyyul 'azim. Maana hii aya ni mtu kwanza anasema, anashuhudia, anatoa shahada, Allahu la ilaha, Allah huyu Allah la ilaha illa hu, hakuna Allah, hakuna aabudiye kwa haki isipokuwa yeye, Al-Hayyul Qayyum, ambaye ana uhai uliokamilika, hauingiwi na mapungufu, na anauelezea huu uhai kwa kusema Al-Hayyul Qayyum, yani hai ambaye amekamilika, Al-Qayyum msimamizi ambaye hashindwi na kitu, la ta'khudhuhu sinatu wala naum, inaelezea ukamilifu wa uhai wake. Sawa, la ta'khudhuhu sinatu wala naum, hii inaelezea ukamilifu wa uhai wake na inaelezea ukamilifu wa usimamiaji wake. Ina maana akiwepo mlinzi anakusimamia wewe alafu anasinzia, inaashiria kwamba Adui anaweza akamuingia kipindi anasinzia, si ndivyo? Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akiwa ni msimamizi wako, ina maana ana usimamizi na uhai ambao umekamilika, ambao hauingiwi na udhaifu. Haifiki siku akachoka akasinzia au akahitaji kupumzika, hiyo haipo. Ni uhai uliokamilika. Kwa hiyo akasema la ta'khudhu sina. Sina ni usingizi wa kwanza, kipindi mtu anapoanza kusinzia. Sawa? Ni mtu usingizi unapokuwa unaanza kumchukua, anapata ile ladha ya kwanza kwanza, ile inaitwa sina, sinatun. Wala naum, an-naum ni usingizi wenyewe. Sasa mtu kalala kabisa. Sasa Allah Subhanahu wa Ta'ala hachukuliwi na usingizi ule mwepesi wa mwanzo, wala hachukuliwi na usingizi mkubwa ambao unamlaza kabisa mtu. Kwa hiyo amekamilika. Wakati huo unasoma aya hii, inatakiwa unadhihirisha hizi maana ili ujue unayemuomba ni nani, ana uwezo kiasi gani, na kwamba hatoshindwa kukusimamia jambo lako ambalo umekusudia. Lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, ni vya kwake vyote vilivyopo mbinguni na vilivyoko ardhini, yeye ndo anaviendesha. Wazi? Yeye ndo anaviendesha. Kwa hiyo hakuna kitakachomshinda kukipeleka anapotaka yeye, hakipo. Kwa hiyo unamuomba ambaye ana uwezo wa kile ambacho unamuomba nacho. Man dha alladhi yashfa'u indahu, yani hakuna ambaye anaweza kufanya maombezi siku ya kiyama kwa Allah illa biidhni, isipokuwa kwa idhini yake. Yani hakuna mwenye uwezo wa kukunufaisha wewe mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa nafasi yake kama nafasi yake, mpaka apate idhini ya nani? Ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo usije ukamwona shehe fulani au wali fulani anaweza kukunufaisha wewe mbele ya Allah, hana uwezo huu mpaka Allah amuidhinishe. Sawa? Illa biidhni. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anafahamu mambo yaliyo mbele yao na yaliyoko nyuma yao, yatakayokuja baada na yaliyowapita, yote anayajua Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ina maana unamwomba Allah akukinge na shari inayokuja na ilo akuondoshee shari ambayo imetangulia, na akukinge na shari ambayo inafanyaje, inakuja, kwa sababu anayajua yote hayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya'lamu ma baina aydihim wa ma khalfahum, Allah anayajua yale ambayo yako mbele yao na yale yaliyoko nyuma yao. La yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima sha, hakuna wanachokijua watu na viumbe wote walioko mbinguni na ardhini, chochote kile katika ilmu ya Allah. Yote hii haya unayoyaona hapa ni elimu ya nani? Ya Allah. Bali yeye ametupa kidogo kidogo sana. Mayahudi walienda kumpa mtihani Mtume, walikuwa wanapenda sana kumchallenge Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wakataka kumuuliza Mtume awaambie kwamba hivi roho ni kitu gani? Yani awaelezee roho ni nini. Wazi? Allah Subhanahu wa ta'ala akasema yasalunaka anir ruh qul ruhu min amri rabbi wama utitum min alilmi illa qalila. Hawa wanakuuliza wewe Mtume kuhusiana na roho, waambie roho ni jambo la Mola wangu. Hilo ilmu ya roho hakuna anayejua. Na nyie wanadamu msiwe mna viherehere vya kutaka kujua mambo kama haya. Kiwango mlichonacho cha elimu hakiwaruhusu kufikia kujua roho. Hivi tunaelewana vizuri eh? Yaani ni sawa na kwamba mtoto wa nasari uanze kumfundisha hesabu za kujumlisha. Yaani aanze kukuuliza kwamba sijui 10 jumlisha 20 ni sawa na ngapi? Hali ya kuwa hata moja jumlisha mbili afanyeje? Hajui vizuri. Hii hesabu inamfaa? Ndio watu hao Allah alikuwa anawajibu kwamba nyinyi mnaulizia roho. Hiyo roho nyinyi hamna hadhi kabisa nyinyi wanadamu kujua roho ni kitu gani na iko vipi. Hiyo hadhi hamna. Sababu elimu mlionayo haiwapi, yani haiwapi nini? Ahliya ya kuweza kujua roho ni nini. Hamna elimu hiyo. Kwanza vilivyomo kwenye tumbo lenu vinavyoendelea wenyewe tu hamvijui, na vipo kwenye tumbo lenu. Yani kile kinachoendelea katika tumbo unapokula chakula kikaenda kikapokelewa, kikasagwa, kikachujwa, uchafu ukakaa huku, kikabadilika kikawa damu, kikatembea mwilini. Haya yote yanavyoendelea kwenye mwili wako, wewe unajua? Au tu unasubiri tu umesikia haja inakubana unaenda chooni? Si unasubiri hivyo tu. Kinachoendelea huku unajua? Unachokijua ni kile cha kufanya hapa. Umechukua ukaweka hapa, خلاص umeshamaliza. Kinachoendelea huko tumboni haujui. Haujui sasa hivi chakula kimefikia wapi, je, kimeshasagwa, je, kimefanyaje, Sasa hivi kinakuwa ni damu, sasa kinabadilika, kina hivi na hivi na hivi. Kuna anayejua hayo? Yupo anayejua? Sasa hayo yenyewe hamyajui, alafu mtaka mjue roho. Kwa hiyo Allah akamwambia wama utitum min alilmi illa qalila, nyinyi hamjapewa katika elimu nyinyi wanadamu isipokuwa ni nini? Kidogo sana, kidogo sana. Kwa mwanadamu vyovyote vile atakavyojua hana elimu isipokuwa ni kidogo sana. Katika lataif, yani katika mifano, kipindi nimepanda basi nilikuwa natoka Mwanza na kuja Kigoma, sawa? Tukavuka daraja lile la kati ya Mwanza na Kigoma, na Mwanza na nini sijui kunaitwaje, sibu sisi sikumbuki vizuri. Sasa kipindi tunavuka pale, kuna mtu alikuwa amekaa pembeni yangu hapa, na hisi ni Busisi eh? Wa lile daraja lile ambalo limejengwa lile Magufuli. Kuna mtu amekaa pembeni yangu hapa anamueleza mwenzake. Lile jambo la daraja lile limemshughulisha sana, limemstaajabisha kweli. Yaani kuna daraja linapita juu ya maji. Sasa akawa anamwambia mwenzake kwamba kwa kweli unajua bana, mimi ninaona kuna baadhi ya mambo alikuwa Mungu mwenyewe ndio anatakiwa ashuke afanye yeye. Lakini Allah kuwaumba hawa wazungu ana maana kubwa sana. Yaani kawaumba hawa wazungu waje wafanye zile kazi ambazo yeye ndo angetakiwa ashuke aje afanyeje? Azifanye. Hivi kweli wewe unaweza ukaamini kwamba hapa tuko juu ya maji? Yaani tunapita katika daraja juu ya maji afu wala hauhisi. Mungu ana maana kubwa sana ya kuwaumba wazungu. Si mnaelewa anachokusudia? Sasa ile maneno nikayafikiria, mimi nikawa natafakari yale maneno yake sasa. Nikasema huyu kwanza si Muislamu kwanza. Sawa? Sasa hata nikianza kuzungumza naye namwanzia wapi? Naanzaje kuzungumza naye mpaka nimkinaishe kwamba hayo unayozungumza wewe hayaendani na nani? Na huyo anayemkusudia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yaani kwamba lile daraja angetakiwa Allah mwenyewe ndo ashuke, aje afanyaje? Atengeneze. Ina maana ile ilikuwa ni kazi ya Mungu. Yaani kama yeye anaona kama vile nini? Ni miujiza ile. Mwanadamu hawezi kufanya mambo kama yale bana. Kwani kama vile miujiza anaona hivyo. Sivyo eh? Lakini hivi kweli ile ni elimu kweli ya kusema kwamba Allah angetakiwa ashuke kuifanya yeye kweli ile ya kutengeneza daraja? Kwanza wametumia muda gani wao kutengeneza ile daraja? Si muda mrefu sana. Na Allah anasema jambo lake, innama amruhu idha arada shay'an ay yaqula lahu kun fayakun. Ndio ashuke aje atengeneze daraja Allah shinde. Mbona unataka kumshushia Allah nafasi yake? Kwa almuhimu hapa sisi tunaelezea nini? Uwezo wa nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo hapa aliposema wala yuhituna bi shay'in min ilmihi, wanadamu hakuna wanachokijua chochote. Wala yuhituna bi shay'in, hakuna wanachokijua chochote min ilmihi, katika elimu yake Allah Subhanahu wa Ta'ala, illa bima shaa, isipokuwa kile anachokitaka yeye wakijue. Ndio maana alipokuwa hajataka watu wajue tumboni kunaendelea nini, watu hawajui mpaka leo na hawatojua. Alipokuwa hajataka watu wajue roho ni kitu gani, na mpaka leo mpaka kesho watu hawatojua roho ni nini. Tabaki kuamini tu kwamba kuna roho basi, si ndio? Lakini kuna anayejua roho, kuna anayejua inakaa wapi roho, kuna anayejua roho inafanyaje kazi, na ikitoka inatokaje, inaenda wapi, ikoje, nyeupe, nyeusi, ya blue, ikoje, yani iko vipi? Kuna anayejua elimu ya roho? Kuna mtu anayo? Hamna. Allah hajataka watu wajue. Kwa hiyo wala yuhituna bi shay'in min ilmihi illa bima shaa, na hawawezi kujua chochote katika elimu ya Allah isipokuwa kile atachotaka yeye watu wajue. Wasi'a kursiyuhu samawati wal ardh, na kiti chake Allah Subhanahu wa ta'ala ni kipana kiasi cha kwamba mbingu na ardhi vikiwekwa pale vinatosha. Kwa hiyo wewe iangalie mbingu kuna ukubwa wake, mbingu saba na ardhi saba. Basi hizi vikichukuliwa vikawekwa kwenye kursi vinakaa katikati pale, kuashiria kwamba Allah yuko juu ya kursi. Sawa? Juu ya nini? Ya kursi. Sawa? Ina maana Allah ni mkubwa zaidi, ni mkubwa zaidi ya vikubwa.
Ni mkubwa zaidi ya vikubwa. Kwa hiyo lazima mtukuze Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wala yauduhu hifdhuhuma, na wala Allah Subhanahu wa Ta'ala havimchoshi wala havimwelemei hivi vitu, mbingu na ardhi wala kursi, havimwelemei Allah katika kuvihifadhi. Yani mbingu na ardhi na ukubwa wake, Allah havimwelemei wala havimzidii kuvihifadhi na kuviendesha, havimzidii. Ni kama vile yani hakuna kitu kinachoendelea, yani Allah hakuna kitu kinamzidia. Kama vile mwanadamu majukumu yakiongezeka tu, akishakuwa na watoto wawili watatu, anaanza kulalamika, mishughuliko, si ndivyo eh? Akiongeza mke wa pili, halas, mambo yanazidi kuwa mengi. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala yeye si hivyo. Rais yeye afanye kazi, anahitajia nini? Wasaidizi wengi sana sana. Yeye mwenyewe anaweza, lakini kuna mambo mengi atamshinda huyu, pamoja na usaidizi zote, lakini Allah hashindwi na chochote. Wa huwa al-aliyyu al-azim, na yuko juu zaidi na ni mtukufu zaidi. Kwa hiyo nimetafsiri Ayat Kursi ili mtu akiwa anaisoma ajue anasoma kitu gani na kimebeba ujumbe gani. Tayib. Wa min dhalik, na miongoni mwa hizo adhkari, qul huwallahu ahad. Hizi zingine wenyewe mtafuatilia tafsiri kwa sababu muda utoshi. Sawa? Qul huwallahu ahad. Lakini qul a'udhu birabbi al-falaq na qul a'udhu birabbin nas. Ila kutokana na uzito wa hizi aya mbili, hizi sura mbili, yani a'udhu birabbil falaq na qul a'udhu birabbin nas, naomba nizitafsiri haraka haraka. Wazi? Qul a'udhu birabbil falaq, Allah anamwambia Mtume, sema najikinga kwa Mola wa falaq. Falaq ni mapambazuko, lakini kwa maana nyingine ni nyota ambao watu walikuwa wanaiabudu, na ile nyota. Kwa hiyo anaambiwa Mtume awaambie, sema najikinga kwa Mola wa hiyo nyota, sio kwenye nyota yenyewe, kwa Mola wa nini? Wa nyota hiyo, au kwa Mola wa mapambazuko yale ya asubuhi. Min sharri ma khalaq, kutokamana na shari ya kile alichokiumba. Ina maana ukisoma hii sura wewe unajikinga na kila shari ambayo imeumbwa na nani? Na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Shari zote zimeumbwa na Allah. Min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, na kutokamana na shari ya usiku unapokuwa umetotora, yani usiku unapokuwa umeiva. Nikisema usiku umeiva, si mnanielewa? Kipindi cha usiku kuiva ndio kipindi cha watu waovu kufanya mambo yao. Watu waovu siku zote huwa wanatafuta giza. Wakati huo ndio wale hata wadudu wabaya wanafanya mambo yao muda huo. Fisi, si vitu gani, nyoka, ule muda usiku ukishakuwa totoro. Wezi, vibaka, majambazi, muda huo ni huo. Wachawi, sawa, wanatafuta giza. Kwa hiyo wewe Allah Subhanahu wa Ta'ala unamuomba kwa kila, kwanza umemuomba kwa kila shari, kwa shari zote, lakini pia ukaanza kufafanua ukasema min sharri ma khalaq wa min sharri ghasiqin idha waqab, kutokamana na shari ya giza linapokuwa limetotora, limeiva lile giza. Wa min sharri naffathati fil uqad, na kutokana na shari ya wapuliziaji wanapopulizia kwenye mafundo. Hapo wanakusudiwa an-naffathat as-sahara, wachawi. Sawa, wachawi, an-naffathat, wachawi wa kike. Tena imetumika dhamiri ya kike kwa sababu mara nyingi wachawi ni wanawake. Wanawake ndio wachawi sana kuliko wanaume. Washirikina wengi ni wachawi, ila ni wanawake. Wachawi wengi ni wanawake. Hilo si mnalijua nyie au hamlijui? Lazima muwe makini nyie wanaume, nyie wenye wame, nyie lazima mwenye wake muwe makini. Na ukiwa na wanawake wawili basi balaa ndo linazidi zaidi. Ukiongeza watatu basi umeongeza mtihani, lazima upambane zaidi, si ndivyo? Maana wale wanaweza kutumia njia nyingi sana kushindana. Lakini pia hata mmoja ambaye hataki umuongezee, ndio wanatumia ile njia wanasema atiwala. Si mnajua tiwala? Kwenye lugha yetu wanaita limbwata. Ina maana wana mambo fulani wanakufanyia wale, yule mwanamke unakuwa unampenda kweli kweli yeye, na kiasi cha kwamba kila atakachokuambia unamsikiliza. Alikwambia bana, mimi leo unaona usiende msikitini, naambia usijali. Sawa eh? Kwa hiyo msikiliza tu. Bana, sasa leo ulikuwa unataka sijui ukafanya fanyaje? Kuna kazi hapa naomba msaidie.
Kiasi gani hii hapa sasa? Usijali mpenzi, nakusaidia. Unamsaidia. Allahu musta'an. Ashakufunga wewe. Hadi mambo ya ovyo ovyo. Anakuja mgeni, wewe ndio mwandaaji. Yaani yeye ndo anakuagiza. Baba fulani, kalete vitu sijui kuna wageni huko. Baba fulani huyo. Wala hajali. Achangamka baba fulani. Kwani mambo hayapo? Yapo kwenye familia huko. Kaisha kumaliza. Sasa wanakuja watu wanakuwa wanakuambia, wewe bwana, mchako mbona kama vile hakuheshimu bana. Ah, bana utafanyaje bana? Maisha yenyewe ndio haya. Hakusikilizi. Yeye yuko na nani? Na mke wake. Kaisha mmani, kaisha mchezea. Kwa hiyo hawa wanawake ni wachawi. Sio wote, wengi wao. Na nitakupeni mfano mwingine. Wanawake wanazuia mimba. Nyewe mnajua kwa kwamba mwanamke kazuia mimba. Na je, mnajua njia zao wanazozitumia hao? Hivi hamjui kama wanawake muda mwingine wakiwa wanaenda kuolewa waga wanaambiana kule, jitahidi usizae kwa yule mwanaume, wewe kachukue mali tu kule. Hey, na hazai. Hazai. Ukimwacha tu akienda kule unasikia baada ya mwezi ana mimba. Kwako ishindikana nini? Umeishi naye miaka 5 10 hajabeba mimba. Washapangana kule. Wana njia zao wanatumia. Na zingine za nini? Za shiriki. Ndizo wanatumia sana. Maelezo ni mengi katika hili, ndani itachukua muda. Kwa hiyo hapa wametaja wanawake min sharri nafathat fil uqad, kwa sababu wao hasa ndio wachawi. Nafathat maana yake wanapuliza, fil uqad katika mafundo. Wachawi wanapotaka kuroga mtu huwa wanachukua kitu kama kitambaa na vikorokoro ambao havieleweki, wanaviweka kwenye kile kitambaa, wanazungumza yale maazimio yao sasa ambao wanayakusudia. Namtaka huyu mwanaume kila nitakachomwamrisha anisikilize, asifikirie kabisa kuongeza mke wa pili. Anapuliza pale afu anafunga. Sasa hapa anatafuta sehemu ya kwenda kukichimba, kukifukia kile kinani chake, sawa? Ama akatupe baharini, akifukie sehemu ya makaburi, popote kule ambako anajua hapa hakiwezi kufikika. Sisi tumeelewana vizuri eh? Na shakuroga tayari. Baada ya hapo anafanya mambo yake. Tayib. Min sharri nafathat fil uqad min sharri hasidin idha hasad. Na kutokana na shari ya hasidi anapohusudu. Hasid, mtu anayefanya mtu anayekufanyia husda. Hataki wewe ufanye khairi, hataki kuona khairi kwako, hataki. Husda hii. Sinajua hizo husda eh? Kwa hiyo hizo nazo unakuwa umeziomba Allah kukinge nazo ukisoma hii sura Al-Falaq. Lakini kul a'udhu bin nas, Allah anasema qul a'udhu bi rabbin nas, sema najikinga kwa Mola wa watu. Maliki nas, mfalme wa watu. Hii Rabb ina maana yake. Ar-Rabb al-mutasarrif, al-malik al-mutasarrif, ni mfalme ambaye anaendesha mambo ya viumbe yote, kuteremsha mvua, kuwapa afya, kuotesha mimea na vingine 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 vingine. Kwa hiyo kusema Rabb umekusanya yote haya. Sawa? Qul a'udhu bi rabbin nas, yeye ndo anawafanyia kila kitu, yeye ndo anawanufaisha, ndo anawadhuru. Maliki nas, yeye ndo anayewamilikia kila jambo lao, hawezi kufanya isipokuwa kwa kutaka kwake. Ilahi nas, yeye ndo anayestahili kuabudiwa, yani muabudiwa wa watu ni yeye anayestahili. Min sharri alwaswas alkhannas, unajikinga kwa huyu kutokana na shari za alwaswas. Alwaswas ni shaitani, na ameitwa alkhannas kwa sababu ana tabia kujificha na kukimbia pindi anapotajwa nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisema a'udhu billahi minash shaitani rajim, anakimbia shaitani. Sawa? Aiywa. Kwa hiyo min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas, ambaye anafanya kazi ya kuwatia watu, kuwatia wasiwasi, kutia wasiwasi katika vifua vya nani? Vya watu. Tia shaka shaka, wasiwasi, fikra mbaya mbaya, ni huyu shetani. Alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas. Umejikinga na shari ya mashaitani wote katika majini na watu. Hizi ni sura ngapi? Mbili. Hivi hizi mtu akiziomba si ni kinga inamtosha kabisa? Kitu gani kimeachwa hapo? Kitu gani kimeachwa? Hizi sura mbili zinakutosha wewe kukingwa na uchawi ambao hujakufikia, lakini zinakutosha wewe kukingwa na uchawi uliokwisha kufikia. Ukasomea kama tutakavyokuja kueleza hapa. Akasema kisha akasema khalfa kulli salati maktuba, hizi unazisoma baada ya kila swala Baada ya kila swala. Wa qira'atu hadhihi suwar athalatha thalatha marrat fi awwal an-nahar, haya tushaelezea, ngoja tuendelezee. Wa min dhalikum qira'atu al-ayatayn min akhir surat al-Baqara, kusoma aya mbili za mwisho katika sura al-Baqara, kuanzia ile amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbihi wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu baina ahadin min rusuli, ila mpaka mwisho wa sura al-Baqara. Sawa, unasoma hizi aya mbili mpaka mwisho yake. Kisha baada ya hapo anasema waqad sahha an rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu qala, kwamba yeye amesema man qara ayat al-kursi fi lailatin lam yazal alayhi min Allah hafiz, atakayesoma ayat al-kursi katika usiku basi hatawacha kuendelea mtu huyu kuwa na hifadhi ya Allah juu yake, wala yaqrabuhu shaytan hata yusbih, na shaitani hatamkaribia mpaka kutakapopambazuka. Wasaha anhu aidan sallallahu alaihi wasallam annahu qala man qaraa al-ayatayn min akhir surati al-Baqara fi laylatin kafata, atakayesoma aya mbili za mwisho katika sura al-Baqara zitamtosheleza mtu huyu. Wal maana wallahu a'lam kafatahu min kulli su, na maana yake na Allah ndo mjuzi zaidi kwamba hizi sura zitakutosha wewe kwa kukukinga wewe na kila aina ya ubaya. Wa min dhalikum al-ikthar min at-ta'awudh bi kalimati llahi tammat min sharri ma khalaq, na katika hayo pia ni kukithirisha kwa kujikinga kwa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala ambayo yametimia, min sharri ma khalaq, kutokana na shari ya vile alivyoviumba, min al-laili wan-nahar, fi al-laili wan-nahar, msiku na mchana, wa inda nuzuli ayi manzilin fil bina, na pindi mtu atakapofikia katika kila jumba, kila eneo lolote lile, katika majengo au sahara au majangwa au aljau au anga. Yani unaomba dua hii unapofika katika makazi ya watu, kuna majengo, au umefikia sehemu ambayo haina majengo, ni jangwani, au umepaa na ndege uko angani, au albahr, au uko baharini, kote humu kuna shari zake. Sawa, kuna mambo Allah Subhanahu wa ta'ala kukinga na zote hayo na yote hayo. Kauli nabii sallallahu alaihi wasallam, sema man nazala manzilan faqala a'udhu bi kalimati llahi tammati min sharri ma khalaq lam yadhurruhu shay'un hatta yartahilu min manzilihi dhalik, yule mtu ambaye atafika katika eneo fulani akasema najikinga kwa Allah kwa maneno yake ambayo yametimia kutokamana na shari ya kile alichokiumba, Mtume anasema hakitomdhuru chochote mpaka aondoke katika lile eneo alilokuwa amelifikia. Sisi tumeona vizuri, hizi ni dua ambazo zinakukinga na shari zote ambazo Allah Subhanahu wa ta'ala ameziumba. Wa min dhalikum an yaqula almuslim fi awwal an-nahar wa awwal al-layl thalatha marrat, na miongoni mwa hizo pia ni mtu kusema asubuhi au jioni mara tatu, anasema bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wa la fis samaa wa as-sami'ul alim, yani kwa jina la Allah ambaye hakuna kinachodhuru duniani wala ardhini wala mbinguni. Bismillahi alladhi la yadhurru, najikinga kwa jina la Allah ambaye hakidhuru chochote, ma'asmihi, pamoja na kuwepo jina lake, shay'un, chochote, fil ardhi, katika ardhi, wala fis samaa, wala mbinguni, wa huwa as-sami'ul alim, naye ni msikivu na ni mjuzi. Unakuwa umejikinga na Allah pia na shari zote. Kwa utasema haya maneno unayasema asubuhi mara ngapi? Mara tatu, na unasema jioni mara tatu. Li sihhati targhib fi dhalika an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, hii kwa sababu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amepupiza jambo hilo. Naam, adhana inaadhiniwa saa ngapi? Saa 2 kamili. Nadhani tayari saa 2 kamili. Tuadhini afu tumalizie sawa. Tayeb.
Allah.
Bismillah walhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Tayeb. Anaendelea Sheikh Allah amrehemu kwamba wa hadhihi al-adhkar, hizi adhkari hizi, wa ta'awudhat, na hizi dua za kinga, min a'zami al-asbab fi ittiqa'i sharri as-sihri wa ghairihi min ash-shurur, ni katika sababu kubwa za mtu kujikinga na shari za uchawi na nyinginezo katika shari. Liman hafadha alaiha bisidqin wa imanin, kwa mtu ambaye atazihifadhi, yani kwa kuzifanya mara kwa mara, kwa kuwa na ukweli, anaamini kwamba kilichomo mule kweli ni kweli, wa imani, na anaamini kwamba kile alichokiahidi Allah Subhanahu wa ta'ala ndivyo kitavyokuwa, wa thiqatin billahi wa i'timadi alayhi, na kumwamini Allah na kumtegemea Allah peke yake.
Yani mtu asiwe anaomba anafanya adhkari hizi wakati huu ana mashaka nazo, hivi kweli, hivi kweli, hapo dua haiwezi kufanya kazi. Wa inshirahi sadri lima dallat alayhi, na mtu huu kifua chake kiwe kimekunjuka, yani hajisikii kwamba ana dhiki. Ukishafanya zile adhkari tu kuwa huru, sawa, kuwa huru, tegemea kwamba Allah atafanyaje, atakusaidia. Lima dallat alayhi wa hiya aidan min a'zami silah, pia hizo dua hizo hizo ni katika silaha zilizokuwa kubwa, liizalati sihri ba'da wuqu'ihi, kwa kufanya kazi ya kuondosha uchawi baada ya kuwa tayari ushampata mtu. Ma'al ikthari min aldharaa ila Allah, pamoja na mtu kukithirisha kujinyenyekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa suali subhanahu an yakshifa aldharara, na kumuomba sana Allah subhanahu wa ta'ala muondoshee yale madhara, wa yazilu alba'sa, na muondoshee yale maradhi. Wa min aladiyati thabita anhu sallallahu alaihi wasallam, na miongoni mwa dua ambazo zimethibiti kwake yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni kusema fi ilaji al-amrad, katika kutibu maradhi, min as-sihri wa ghairi, maradhi ya uchawi na mfano wake. Wakana sallallahu alaihi wasallam yarqi biha ashaba, alikuwa akiwasomea masahaba wake, anasema: Allahumma rabban nas adhhib al-ba's ishfi wa anta ash-shafi la shifaa illa shifauk shifaan la yughadiru saqama. Yaquluha thalatha. Haya Mtume alikuwa akiyasema mara tatu. Maana yake, ewe Allah mlezi wa watu, adhhib al-ba'sa, maana yake yaondoshe maradhi, washfi anta shafi, ponya we ndio mponyaji, la shifa illa shifau, hakuna uponyaji wa uhakika isipokuwa uponyaji wako. Shifa la yughadiru saqama, ni uponyaji ambao hauachi athari ya maradhi. Ina maana kwamba inawezekana mtu akatumia dawa akapona, lakini athari zikabakia, si ndivyo eh? Kama mtu anaweza akaparalyze akapona, lakini ikabakia athari kama ya ganzi ganzi mwilini, si ndivyo inavyokuwa hivyo? Yaani yale maradhi yamemwachia athari. Lakini adhkari kama dua kama hii ukiiomba, maana unamuomba Allah akutibu na aondoshe hadi ile athari ya maradhi, iwe kana kwamba hujawahi. Allahu yashfik, Allah akuponye. Bismillah arqik, kwa jina Allah nakusomea ruqya. Waliyukarrir dhalika thalatha marat, mtu arejee hilo mara tatu. Hizi ni katika dua ambazo zimethibiti. Wa min ilaji sihri baada wuqu'i aidan, na miongoni mwa tiba za kujitibia uchawi baada ya kuwa mtu umeshampata, wa huwa ilaju nafi lirajul idha hubisa min jimai ahli, na hii ni tiba yenye manufaa kwa mtu ambaye amefungwa asiweze kukutana na mke wake. Hii jana tuligusia kidogo, nadhani nakumbuka eh? Amefungwa asikutane na mke wake. Sio wanahitaji hii Kiswahili, wanahitaji eh? Ni Kiswahili wanahitaji. Alimuhimu kwamba inaeleweka. Hawezi kukutana na mke wake. Tayib. Kisha anasema ayakhudha sab'a waraqatin min as-sidr, chukua majani saba katika mkunazi, ya mkunazi al-akhdar, mabichi. Yaduquha bihajarin au nahwi, anayaponda ponda ima kwa jiwe au kwa kitu kingine. Wayajaluha fi ina'in wa yasubbu alayhi min alma ma yakfihi lilghusl, anayaponda kisha anatia kwenye maji, anatia kwenye chombo, anamimina maji ambayo yatamtosha kuoga. Wayaqra'u fiha ayat al-kursi, anasoma ayat al-kursi, kisha anasoma qul ya ayyuhal kafirun, qul huwallahu ahad, qul a'udhu bil falaq, qul a'udhu bin nas, wa ayati as-sihri allati fi surati al-a'raf, na kusoma zile ayati sihri ambazo zipo katika aya za uchawi ambazo zipo katika surati al-A'raf. Nayo ni kauli ya Allah aliposema, wa auhayna ila Musa an alqi asak fa idha hiya talqafu ma yafikun fawaqa'a al-haqqu wa batala ma kanu ya'malun faghulibu hunalika wanqalabu saghirin. Sawa, hii ni aya na ufia kuitafsiri itachukua muda, lakini pia aya nyingine wewe tu amini kwamba hii aya inafanya kazi ya kubatilisha nini? Uchawi. Wal ayatu fi surati Yunus wa hiya qawluhu ta'ala wa qala fir'aunu utuni bikulli sahirin alim falamma jaa as-saharatu qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr inna Allaha sayubtiluhu inna Allaha la yuslihu 'amala al-mufsidin wa yuhiqqu Allahu al-haqqa bikalimatihi walau kariha al-mujrimun. Kisha akasema surati Yunus, ngoja, aya ya kwanza ilikuwa ni surati Al-A'raf aya ya 117 mpaka 119, na aya zingine ni katika surati Yunus aya ya 72 82 mpaka 79.
Wa fi surati Taha qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna awwala man alqa qala bal alqu fa idha hijaluhum wa isiyuhum yukhayalu ilayhi min sihrihim annaha tas'a fa awjasa fi nafsihi khifatan Musa qulna la takhaf innaka antal a'la wa alqi ma fi yaminika talqaf ma sana'u innama sana'u kaydu sahirin wala yuflihu as-sahiru haythu ata. Hii ni katika sura Taha aya 75 mpaka 79. Hii ni aya mtu anazisoma, sio ndefu. Mtu anazisoma. Wa baada qira'ati ma dhukira fil ma, baada ya kusoma hizi aya kwenye maji, yashrabu minhu thalatha hasawat, anakunywa mafundo matatu, wa yaghtasilu bil baqi, kisha anaoga maji yalobaki. Wa bidhalik yazilu da insha Allah, na kwa njia hiyo ile maradhi yaliyompata yanaondoka kwa uwezo wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa in da'at al-haja ila listimalihi marratayn au akthar fala ba'sa hatta yazula ad-da. Ikiwa bado haja inahitajia mtu kurejea mara ya pili mpaka ile athari na maradhi yaondoke, basi hakuna tatizo kama atarudia mara ya pili au mara ya tatu au zaidi. Kisha akasema min ilaji sihir aidan huwa min anfa ilajihi, miongoni mwa tiba ya uchawi pia na ni katika tiba zenye manufaa zaidi, badhlu aljuhudi fi ma'rifati mawdhi'i sihr, ni mtu kutoa juhudi ya kujua kwamba ule uchawi umewekwa wapi fil ardh, kwa sababu tumeonyesha mfano namna wanavyofanya hao wachawi, alafu wanatafuta sehemu ya kufanyaje, ya kuficha, wafukie. Sasa wewe unatafuta juhudi ya kujua huu uchawi umefichwa wapi, ima katika ardhi au jabal au katika mlima au ghairi dhalik au sehemu zinginezo. Fa idha urifa wastukhrija wa utlifa batala as-sihr, ikiwa eneo litafahamika ukawa umechukuliwa ukatolewa ule uchawi na ukaharibiwa uchawi ule, basi ule uchawi uliokupata wewe utakuwa tayari umeharibika na umeisha. Hadha ma tayassara bayanuhu min al-umuri allati yuttaqa biha as-sihr. Haya ni katika mambo ambayo imewepesika kuyaelezea na kubainisha mambo ambayo mtu anayatumia kujikinga na uchawi, wayualiju biha, na anatumia kujitibu kwa kujitibu ule uchawi ambao umeshampata. Wallahu waliyut tawfiq. Akasema amma ilajuhu bi'amali as-sahara alladhi huwa at-taqarrub ila al-jinn bidhabhi au ghayrihi min al-qurbat fahadha la yajuz. Ama mtu kutibu uchawi kwa kwenda kwa wachawi, kutibu uchawi kwenda kwa yani mtu karogwa anaenda kwa wachawi wamrogoe. Hivi kusema kumrogoa ni Kiswahili kweli? Kiswahili sahihi ni kufanyaje? Kumrogoloa. Mimi nataka kufanana kama yangu hivi. Wamrogoloe sijui kufanyaje. Alimuhimu kwamba inaeleweka, si ndivyo? Tayib, usiende kwa wachawi. Tumia dawa tiba ambazo zimeelezwa hapo. Huwa taqarrub ila aljinn. Hawa wachawi wao wanaenda kujikurubisha kwa nani? Kwa majini. Bidhabihi au ghairihi, ima kwa kuchinja au kufanya vitu vingine katika vitu vya kujikurubisha. Fahadha la yajuz, hili haifai. Li'annahu min amali shaitan, kwa sababu haya ni katika matendo ya shaitan. Bal min ashirki al-akbar, bali ni katika ushiriki shiriki kubwa. Falwajib alhadharu min dhalik, iliyokuwa lazima ni mtu kujihadharisha, kuchukua tahadhari juu ya hilo. Kama la yajuzu ilajuhu bisuali alkahana walarrafin walmushawadhin, kama ilivyokuwa pia haifai mtu kujitibu kwa kwenda kuwauliza waganga na watu wapiga ramli na watu wa mazingaombwe. Wastimal ma yaqulun, na kutumia yale maelezo yao ambao wamekuambia, usifanye hivyo. Liannahum la yu'minun, kwa sababu wao hawamwamini Allah. Wa annahum kadhabatun fajaratun yad'una ilma alghaib, na kwa sababu wao ni waongo tena ni waovu, wanadai kuwa na ilmu alghaib. Wayulabbisuna ala nnas, na wanawachanganya watu, yani wanawadanganya kwa udanganyifu, wanawachanganya watu katika yale wanayofanya. Waqad hadhara ar-rasulu sallallahu alaihi wasallam min ityanihim wa su'alihim wa tasdiqihim, na haya tulielezea jana. Kisha anasema wanashratu hiya hilu sihr an al-mashhur. Ama an-nushra, nushra ni kitendo cha kuutoa uchawi kwa mtu aliyerogwa. Wa muraduhu, na makusudio yake, bikalamihi hadha, Bikalami hadha, na makusudio ya nushra kwa maneno haya, an-nushra allati yataataha ahlu al-jahiliya, kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizuia kufanya nushra, yani kutegua uchawi. Kwa nini? Kwa uchawi alikataza, na hii ni kwa sababu yale ambayo walikuwa wanayafanya watu kabla ya Uislamu, yani washirikina. Wahia sualu sahir liyahilla sihra, ni mtu kwenda kumuuliza mchawi namna afanyeje ili aweze yani anamuuliza mchawi au anamfuata mchawi, anamuelezea tatizo lake la mpata la kurogwa, ili mchawi aweze kutegua ule uchawi. Au hilihi bisihrin mithlihi min sahirin akhar, au mtu akaenda kutegua ule uchawi kwa uchawi mfano wake kwa mchawi mwingine, akafanya hivyo. Lakini akasema amma hilluhu birruqya watta'awudhat ash-shar'iyya wal adwiyat al-mubaha fala ba'sa bidhalika kama taqaddam. Ama kutegua uchawi kwa kutumia ruqya na dua za kinga na dua mbalimbali ambazo zinafaa, hili halina shida kama ambavyo tumetangulia kueleza. Wa hadha nassun ala wa hadha nassun وقد نص على ذلك العلامة ابن القيم والشيخ عبد الرحمن بن حسن في فتح المجيد رحمة الله عليهما، ونص على ذلك أيضا غيرهما من أهل العلم. Kama walivyoeleza jambo kama hilo wanachuoni akiwemo Ibn Qayyim na Sheikh Abdurrahman ibn Hassan mwandishi wa kitabu cha Fathul Majid, Allah warehemu. Pia akaeleza hivyo hivyo wengineo katika wanachuoni kwamba inafaa kutegua uchawi kwa dua. Wallahu almas'ul an yuwaffiqa almuslimina lil'afiya min kulli su' wa an yahfadha alayhim dinahum wa yarzuqahum alfiqha fihi wal afiya min kulli ma yukhalifu shar'ahu. Wa sallallahu wa sallama ala abdihi wa rasulihi Muhammad wa alihi wa sahbihi. Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa maulaha. Allahumma ihdina li ahsani al-akhlaq la yahdi li ahsaniha illa ant wasrif anna sayyi'aha la yasrif anna sayyi'aha illa ant. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Ndio.
Mfano kwenye chumba kama anatoa adhana kwenye pembe, kwenye pembe anatoa adhana yule mtaani, mfano kuna kumsomea mtu ruqya, alafu asipoisoma zile aya dozi tatu, asubuhi, na jioni, anasoma mara moja kwa kila dozi au anazirejea mara tatu au kuna zaidi.
Tayeb. Jazakallahu khair. Sheikh anauliza kwamba kuna baadhi ya watu ambao wakitaka kusoma ruqya katika chumba wana atoa dhana, anatoa dhana kwenye kona kule, anatoa dhana kwenye kona nyingine, na anatoa dhana kwenye kona nyingine, na anatoa dhana kwenye kona nyingine, sivyo? Kwamba hili linafaa. Kwanza asili katika swala zima la kutoa dhana inafahamika kwamba dhana inamkimbiza nani? Sheitani. Kwa hiyo ikiwa mtu atatoa adhana, atatoa ile asema Allahu Akbar kwa lengo la kumkimbiza sheitani, inafaa kisheria, sawa. Ama kidhibiti cha kwamba lazima atoe na kule na kule na kule, hiyo sina dalili nalo, kwamba lazima atoe kule na kule na kule, hilo sina dalili nalo, sawa. Ama kufaa kutoa dhana kwa lengo la kumkimbiza shetani inafaa kipindi unamsomea mtu ruqya, wazi? Naam. Ama hizi aya ambazo tumezisoma hapa, mtu anazisoma mara ngapi ngapi? Anasoma mara ngapi ngapi? Kile ambacho kimeelezwa kwamba mtu asome mara tatu kama ilivyothibiti kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi atasoma mara ngapi? Mara tatu. Lakini pia haitozuiliwa kuzidisha kama haja itahitajia, kama haja itahitajia, kwa sababu tumeeleza katika kanuni ya tiba kwamba dawa inatumika kulingana na nini? Na athari ya maradhi ya mtu ilivyompata.
Kwa kama maradhi yatakuwa yameathiri sana, ina maana dawa inabidi itumike nyingi kwa muda mrefu. Tiba za kawaida hizi ziko hivyo, lakini pia tiba ya kisheria pia iko hivyo. Kwa sheria haijaweka mipaka katika mtu kujiombea dua kwa lengo la ruqya. Atasoma mara nyingi kwa kadri anavyoweza, kwa sababu kadiri unavyozidi kusoma ndivyo athari inakupatikana kubwa zaidi. Sawa? Aiwa. Na Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema wadhkurullaha kathiran la'allakum tuflihun, mtajeni Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wingi ili mfaulu. Kwa katika njia za kufaulu ni kukithirisha kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na Allah amesema wadhakirina Allah kathiran wadhakirat. Kwa jambo la kumtaja Allah kwa wingi ni jambo ambalo linapendeza mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na lina athari kubwa sana kuliko kutaja kidogo. Athari yake inakuwa ni ndogo. Kama ni maradhi machache basi itaathiri kulingana na maradhi. Kama ni mengi basi fanya kwa wingi. Hakuna kusema kwamba labda mara 20 mara 70 kama wanavyofanya baadhi ya watu. Wanaweka mipaka ambayo mipaka sheria haijaweka mipaka, isipokuwa kwenye zile ambazo zimethibiti kwamba sema mara tatu hakuna sema mara tatu. Umeona? Lakini sehemu ambazo hazijathibiti kusema mara tatu, basi unasema kwa kiwango ambacho unakihitajia, kwa kiwango ambacho yale maradhi yamefanyaje, yameathiri. Na kupitia tajruba, yani uzoefu wa wale ambao wanawasomea watu wenye mashaitani wanaliona hilo jambo, si ndivyo eh? Anaweza akasomewa mtu na mashaitani akawa ametulia tu, akatulia kama vile hana mashaitani, si ndio? Lakini kadri linavyozidi ile jambo kusomwa, yule mtu anaweza kuona athari yake. Asomewa mara ya kwanza, mara ya pili, mkavu kama vile hana kitu, lakini ukakithirisha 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 ukakithirisha, unaona mtu anaanza kuhangaika sasa. Utasikia mtu anapiga kelele, si ndivyo inavyokuwa? Kwa hiyo hii ni dalili ya wazi kabisa kwamba utajo adhkari unavyoikithirisha sana kuisoma ndivyo inavyokuathiri sana. Ima ujisomee wewe mwenyewe au na ndio bora zaidi kujisomea mwenyewe. Kama mtu hawezi kujisomea basi atasomewa, lakini ilikuwa ni bora zaidi kufanyaje? Kujisomea wewe mwenyewe kwa kile kiwango ambacho wewe unakiweza. Si lazima usome hizi zote ambazo tumezitaja hapa. Inakutosha wewe tu kusoma Muawwidhatayn, na qul a'udhu bil falaq na qul a'udhu bin nas. Kama ndizo unazojua soma hizo. Inakutosha wewe kusoma suratul Fatiha kama ndio unayojua soma hiyo. Inakutosha wewe kusoma Ayatul Kursi kama unayojua ndio soma hiyo. Sawa? Kithirisha. Na hizi aya pia zinatofautiana katika athari. Zinatofautiana kulingana na maradhi gani yamekupata. Kipindi mtu anaposomewa ruqya zinasomwa aya tofauti tofauti. Kuna aya unaweza ukaisoma ukahisi huyu umeathirika nayo zaidi kuliko aya zingine, basi hiyo aya ikithirishe zaidi. Zinatofautiana kulingana na aina ya maradhi. Miongoni mwa mambo ambayo walikuwa wakiyafanya, miongoni mwao ni Sheikh Islam Ibn Taymiyyah aishawahi kumsomea mtu ruqya, akasoma aya ile ambayo inasema kwamba law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Alimsomea mtu aya hiyo basi. Kwa hiyo yeye kipindi anasoma ile aya anakuwa anavuta zile maana za ile aya. Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin, lau kama hii Qur'an tungeiteremsha juu ya mlima. Mlima unaojulikana kama ni mgumu, bali wanachuoni wanasema kwamba jiwe ni gumu kuliko hata nini, kuliko hata chuma, si ndio? Aiwa, maana chuma ukiingiza kwenye moto inafanyaje? Inayeyuka, unaweza ukaikunja namna hii, lakini jiwe bado linakuwa gumu vile vile, hata likitiwa kwenye nini, kwenye moto. Kwa hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anasemaje? Law anzalna hadha alqur'ana ala jabalin la ra'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah. Lau kama hii Qur'an tungeiteremsha juu ya milima, juu ya mlima, ungeuona huo mlima unaingiwa na hofu, tena unatikisika, unatetemeka kwa hofu. Khashi'an mutasaddian min khashyati llah, kutokana na kumwogopa nani?
Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sasa kana kwamba msomaji anaita zile maana, anasema hivi, kama mlima na ugumu wake, kama jiwe na ugumu wake linapata tabu kwa Qur'ani, itakuwaje huu mwili ambao ni nyama tupu? Kitakuwaje hichi kilichoingia humu ndani ambacho ni kidogo, yani dhaifu kuliko mlima, kina haki zaidi ya kupata tabu? Kulile shetani linafanyaje? Linakosa nafasi ya kuvumilia, au yale maradhi yanakosa nafasi ya kufanyaje? Ya kuvumilia kukaa kwa ule utajo wa Qur'ani uliosomwa. Tumeona vizuri? Kwa ina maana hii inafungamana na aina ya maradhi, aina ya aya, ile athari yake inafungamana na aina fulani ya maradhi, na aya pia zinatofautiana katika kutumika, lakini kwa ujumla kwamba Qur'ani yote ni nini? Yote ni nini? Shifa. Fattaqullaha mastata'tum, fattaqullaha mastata'tum. Naam.
Ahsanallahu ilaik.
Amin wa iyyak.
Nilikuwa naulizia kuna namna ya kusomea mfano yale maji yale, yaani unasoma afu unatemea temea au unaweka kwenye chombo kidogo afu unayachanganya, au unaweka kwenye beseni au ndoo tu unainama unasoma, inakuwa.
Naam. Na jazakallahu khair. Wanavyoeleza ahlul ilm na kama zilivyokuja hadithi kwa mtu akisomea maji anakuwa anafanya hivi. Maana ya kufanya hivi, maana yake sawa, mtu anapokuwa anatamka maneno ya Allah, yale maneno yake, mate yake yanakuwa yameathirika na baraka za yale maneno, yale mate sawa, yameathirika na baraka za yale maneno anayoyatamka. Kwa hiyo ukipulizia kwenye maji, maana yake umeingiza baraka ya yale maneno ya Allah kwenye nini? Kwenye maji, na nguvu yake ambayo imebebwa na yale maneno umeingiza kwenye maji. Kwa hiyo inatosha kama mtu atafanya hivi, atasogeza glass kwenye mdomo wake akasoma, ule upepo ambao unaingia na matemate, maana zinaingia baraka za kisomo ambacho amefanyaje, amekisoma. Sawa. Kwa akishafanya hivyo, basi ndio tayari ile maji yashaathirika, itaenda kufanya kazi ile ambayo inafungamana na kilichobebwa katika zile maana na baraka ya kile chokisoma yeye kwenye Qur'an, ndio hayo maji yanaenda kufanya. Kwa hiyo anasoma kwenye dumu kubwa kwa kadiri ya uwezo wake, kwa kadiri ya uwezo wake. Maneno ya Sheikh Ibn Abdul Aziz ibn Baz rahimahullah amesema anaandaa maji ambayo yanaendana, yanatosha kuoga. Kwa unaweza kusoma pale. Ukiamua kusoma kwenye chombo afuka mimina, yote ni sawa, hakuna tatizo, maadamu ulichokiingiza ni kile ulichofanyaje, ulichokisomea kwenye yale maji. Sawa. Kwa hiyo wewe unaangalia sisi wako. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Naam, Sheikh, unasemaje?
Nilikuwa nauliza kuhusiana na kupuliza, kwa sababu kuna hadithi nyingine ambayo inakataza kupuliza maji kwa kinywaji. Sasa tunaweza kufanyaje
Hadithi nyingine kataza kupuliza.
kupuliza maji? Kuna kupuliza maji ni tiba, lakini pia kuna hadithi inakataza kupuliza.
Hadithi inakataza kupuliza ni kupuliza kwa pua, sawa? Yaani mtu anapokunywa maji anaambiwa apulize, anywe mafundo mangapi? Tatu. Asipulize, yani harufu, yani pumzi isiingie mule kwa sababu ya maradhi ambayo yanatokana na hizi sehemu za manini za upumuliaji wake, isiingie kwenye maji. Kwa hiyo hii ni kwa lengo la kumkinga mtu na maradhi ambayo yatasababishwa na kile kipumua kutoka kwenye nini, kwenye upumuaji wake. Hii ni yale mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akifundisha watu tiba. Yani hata kwenye kutumia maji pia amefundisha, kama alivyofundisha kufunika vyombo, sawa, kwamba mtu wafunike vyakula, wakitaka kulala wafunike vyombo vyao, wasiviache wazi. Ni kwa lengo la kuyahifadhi yale maji ili yasiingiwe na uchafu na wadudu, yasichezewe, yasifanyeje, ili yule mtu asifanyeje, asije akatumia kitu kikamdhuru kwa madhara ambayo yaliingia kipindi ambapo yeye afanyeje hajui. Lakini pia ni kwa lengo la kumkinga hata na matatizo ya wachawi na mashaitani ambao wanaweza kuja kuchezea kitu ambacho kiko wazi. Na akabainisha kwamba ukifunika hawezi yeye kufunua, yani jini au shetani hawezi kufunua kitu ulichokifunga. Au kama milango ukishaufunga shetani hawezi kuufungua.
Sana Mtume akasema kama itashindikana kabisa, umekosa cha kufunika, basi angalau tuweka kitu juu. Sawa? Kuonesha kana kwamba umezuia pale yale maji yasiguswe. Kwa hiyo ile hadithi iliyokuja kuelezea mtu asipulize ni upulizaji wa nini? Wa pua. Na pua inajulikana kama kuna maradhi au hayapo. Yanatokana na upumuaji, yapo au hayapo? Aiyo, mtu asipulize. Lakini pia inawezekana pia yale maji akapewa mtu mwingine akanywa, si ndivyo eh? Umekunywa umepuliziamo. Yale maji yamepata athari ya maradhi, unampa mwingine anakunywa, inakuwa ni sababu ya yeye kuambukizwa. Sawa. Kwa tofauti ni hiyo. Kwa tulichokieleza huku katika upulizaji ni upulizaji wa mdomo wa athari ya kile kilichosomwa, zile baraka zake. Sawa? Na upulizaji mwingine wa kunywa maji ni upulizaji mwingine tofauti ambao unahusika na afya sasa. Ni pua zako inawezekana kuna maradhi, ukapulizia kwenye mdomo, kwenye maji yako ya kunywa ukaingiza maradhi tumboni kwa sababu ya kuumwa. Tumeona vizuri? Na ndio maana hata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba mtu anaposhika udhu anasemaje? Wabaligh fi istinshaq, baligh, fanya mubalagha katika kusafisha pua hizi, kwa sababu humu kuna uchafu, kuna nini, unatoa ya maradhi, uchafu uchafu wa puani, mafua, nini nini nini. Akasema illa an takuna saiman, isipokuwa utakapokuwa ni nani, umefunga. Na hii kwa sababu unahofiwa kwamba mirija ya pua imeungana na mirija ya nini, ya kuingiza tumboni huko. Kwa hiyo inawezekana ikapenya ikaingia tumboni, lakini kama si hivyo, unaambiwa ufanye mubalagha katika kusafisha nini, kusafisha pua. Sawa Sheikh. Barakallahu fik.
Mwalimu.
Sheikh, muda umeenda sana sasa, mimi siwezi kuwa na kiherehere cha kuruhusu watu waulize maswali aliyakuwa wahusika wapo hapo. Kwa hiyo kama wao wataridhika tutauliza, kama hataridhika basi tutauliza mashekhe au maswali, wao wanajua zaidi kuliko mimi. Taibu. Kwa hiyo shekhe, nyinyi ndio wahusika, kama mnaruhusu au tutauliza swali. Shekhe yuko wapi? Ah, shekhe yuko pale. Sheikh Abu Raslan.
Naam.
Naam.
Au kuna mwingine mwenye swali tofauti na ustaz? Ni tofauti na mwingine. Nadhani nimeshabakia huyo ustaz. Malizana naye inshallah.
Naam, Sheikh ameruhusu.
Sijui kama nilikupata vizuri, ulikuwa umesema kwamba kuna uchawi lakini unachimbiwa,
Naam.
unatafuta sehemu na unachimbia. Sasa swali langu ni kwamba nikifanya tu hizo kama taratibu hizo ulizozieleza namna ya kuondoa uchawi, nikawa sijafahamu namna, yani sijafahamu namna,
Hujajua ule uchawi umechimbwa wapi, umefikiwa wapi, hujajua. Ndio.
na ulisema unaweza ukafanya jitihada za kufanya za kuchimbua jitihada, sijui ni vipi la.
Ndio. Taib. Jazakallahu khair. Kama nimeelewa swali lako, kana kama una maswali mawili. Swali la kwanza ni kwamba hivi nikisoma ruqya peke yake bila ya kujua huo uchawi umechimbiwa wapi, hii peke yake itatosha kuwa tiba? Hilo ni swali la kwanza, si ndivyo? Jibu lake ni ndio, inatosha kuwa tiba. Swali la pili, ikiwa nitatumia njia gani kujua uchawi umechimbwa wapi? Hii ni swali lako la pili. Nitatumia njia gani ya kujua kwamba uchawi umechimbwa wapi? Tumia njia ambayo ipo katika wepesi wako, ujue uchawi umechimbwa wapi. Na si lazima ufanye hivyo, kwa sababu tumesema kwamba ni miongoni mwa njia za kutegua uchawi, sio njia pekee, ni miongoni mwa nini? Mwa njia. Lakini njia nyingine ni kusoma nini? Unaweza kusoma ruqya ukatosheka na ruqya peke yake, au unaweza kutumia njia ya pili ambayo ni kufanyaje? Kuuchimbua uchawi. Mtume yeye alifahamishwa kwa wahi uchawi ulipokuwa umefukiwa, si ndivyo eh? Sasa utafahamishwa kwa kitu gani? Ni vigumu, labda aje mtu akwambie kwamba bwana, niliona mtu fulani sisi mfanya anachimba kitu na nilisikia na kuzungumzia, basi zinakuja hisia. Kuna wengine waga wanawauliza mashayatini, wale watu waliopanda mashaitani wanao, lakini haifai kumuuliza shaitani.
Sababu shetani ni muongo, kwanza ni mfitinishaji. Sawa? Haifai mtu ukiwa unamsomea ruqya mtu usimuulize kwamba huyu kafanywa na nani, si uchawi wake umefungwa wapi, usimuulize shetani, sababu Allah Mtume amemsifu shetani akasema sadaqaka wa huwa kadhub. Shetani ni muongo, lakini pia ni mfitinishaji. Mtaja mke wako kama ndio kafanya hivyo. Sasa hata kama si kweli, sioni kama ashakuingizia mtihani. Shetani haulizwi, wewe msomee atoke aende zake, hana haki ya kukaa katika ule mwili. Unapozidi kumuuliza maswali, maana yake wewe unasaidiana na shetani katika kutibu nini? Si unarudi kule kule, si ndio maana yake? Hey, unasaidiana na shetani katika kutibu uchawi, mambo ambayo wanatumia waganga. Lakini wakati huo huo unazidi kumdhulumu huyu mtu ambaye shetani kakaa katika mwili wake bila haki. Ile maswali ya nini? Msomee ruki na tosha, huyu shetani afanyeje? Atatoka kwa idhini ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.